Kumbe matajiri nao waga wanawekwa ndani. Mtu akikuona anaweza kafikiri mwanamke ambaye una akili timamu kichwani kwako, mtu mzima, kumbe na wewe uko jela. Yaani Amina, nashangaa sana. Hivi wewe si ndio ulikuwa una mdomo wewe? Ulikuwa una mdomo, unajiona una tajiri, mna kampuni, mna vitu vingapi? Una tu piga piga tu kelele, kumbe na wewe ni mwizi kama walivyo wezi wengine, na ndio maana mpaka leo hii wamekuleta hapa. Yaani mtu akikuona anaweza akafikiri mtu wa maana, mama ambaye anatakiwa alee familia, kumbe hamna kitu chochote. Karibu gerezani nakwambia, na hata huo utu uzima wako nakwambia watakunyosha. Hili ndo gereza. Ha? Tajiri, tajiri naye ameingia ndani. Ukipita pale mtaani unatamba, unapanua mikono huku na huku, kumbe mhalifu mkubwa. Na mlikuwa mnaonekana tu ni wahalifu. Liangalie kwanza jinga hili. Hayo maneno ni mimi unaniambia. Usifikiri nimekukuta huku gerezani kikongwe wa jela, ufikiri utakuja kunitishia. Unafikiri Joyce huwaga naogopa? Joyce siogopaki tena, usinifanyie mchezo. Hujui nimekuja huku gerezani kwa matatizo gani? Na sio kila mtu anayekuja huku gerezani ana hatia. Umesikia we mwanamke? Tena usinizoee kabisa. Kwani ulifikiri mimi maskini mwenzako? Unaniona kama ni mimi ni maskini, nimekatwa mikono ha? Tena tena wewe mhalifu mwenyewe, ndo maana hata uliua mtoto wako. Unafikiri mimi ni muuaji kama wewe? Naweza nikaua mtoto wangu, naweza nikaua familia nzima, lakini sio mtoto wangu. Wewe unampa mtu maisha na kuyanyang'anya maisha, halafu unakuja kuniambia kwamba mimi ni mhalifu. Mhalifu, mhalifu. Unamjua mhalifu wewe? Mimi na wewe ni nani ni mhalifu kama sio wewe? Usinilete balaa hapa, mwangalie kwanza. Sikiliza nikwambie wewe, Joyce, Joyce kitu gani? Tajiri kitu gani? Hapa kuna tajiri. Tajiri umekaa kibukanda namna hiyo, mbukanda mkubwa kuanzia kichwani mpaka mguuni, halafu unaniambia tajiri, tajiri. Umenikuta mimi hapa ndo kiongozi wa hapa. Usitake kuniletea upumbavu na kujua sana, kwa sababu sitokuonea huruma hata kidogo. Kitu ambacho nitakufanyia hutoamini katika maisha yako. Tulikuwa tunakuja kuchota maji kwako, ulikuwa unasemaje? Yaani mtu haruhusiwi kuchota maji bila pesa. Sasa hivi uko wapi? Ile nyumba umemwachia nani? Unajidai tajiri, tajiri. Ndio maana umeishia hapa, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye anakuamini na kichwa chako hicho. Watu wanatafuta kichwa cha habari, kichwa cha habari, kumbe umebeba kichwa cha habari wewe, kwa kichwa kilivyokuwa kikubwa. Hata tajiri Joyce, njoo karibu, mkutana na mimi Amina, nikufundishe. Hivi wateja leo wameenda wapi jamani, wateja wangu? Erika, mbona anapoteza wateja namna hiyo? Ha? Jamani, ina maana leo ndo nitaondoka mikono mikavu. Ina maana leo nitaondoka sina pesa. Kesho nitapata wapi pesa ya kutumia? Ha? Na hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia, sio yule mama yangu wala sio mdogo wangu ambaye anaweza kunisaidia. Inabidi Erika nipate pesa. Bila pesa nitaishije? Siwezi kuishi bila pesa. Inabidi niendelee kusimama, labda nikipiga kelele yupo ambaye ataniona na kuona kwamba kweli mali mpya, lakini si wanaona chuchu zenyewe zimesimama, si ndio? Ndo mali mpya yenyewe, wanaona mtoto niko vizuri, ndo mali mpya yenyewe. Hebu ngoja nisubiri, maadamu usiku haujafika sana, yawezekana nikaopoa bahati. Handsome, unanionaje mtoto? Hebu niangalie mtoto nilivyosimama jamani. Umepata bahati tena kunikutana na mimi. Nimetoka kwenye makaratasi ujue. Yaani hapa ndo nimejifungua nikaamua nije barabarani. Sikiliza nikuambie, nimekupenda we kaka. Tena mzuri, handsome boy wa maana. Una shilingi ngapi kaka yangu? Manake mambo yameiva, yani ukiniona mtoto, yani umefaidika, umepata vitu. Jina langu jamani naitwa Aisha. Bi Aisha hapa ndo nishafika. Na mimi nimekupenda wewe. Je, tunaweza tukaondoka wote ama ndo vipi?
Ah, mrembo, hata ukitaka twende wote nyumbani, mi niko tayari. Na kuona mrembo umesimama.
Jina langu naitwa Mafuvu. Bi Aisha, we unakaa wapi Bi Aisha? Mbona umesimama barabarani unapiga kelele kama misili ya kujiuza hivi eh? Basi sikiliza nikwambie, mambo yasiwe mengi. Mafuvu na kukata na buku tano, buku tano tu eh? Uko tayari mrembo eh? Na kuona mrembo umejipiga malipustiki, alafu we saizi yangu, yani mi na wewe tunaendana kama mapacha eh? 5,000 kwa sasa, ila mi ukinitaka zaidi eh? Na nyumba yangu tunaweza tukakaa wote.
Mambo ya nyumba yako ya nini tena hapa eh? Tumalizane bwana we, maswala ya nyumba ya nini eh? 5,000 tu, hebu ongeza ongeza bwana, ifike hata 15,000. 5,000 kweli? Mtoto mzuri kama mimi, chuchu zimesimama chuchu konzi, alafu nipe 15,000? 15,000 hata lipustiki hainunui. Kakaangu, ongeza ongeza basi eh? Sikiliza nikwambie, hebu niangalie uzuri wangu, urembo wangu eh? Jinsi ambavyo nipo eh? Tuachane na hayo mambo mengine. 15,000 tuende sawa eh? Na uko nyumbani kwako sasa hivi hatuko katika kuongelea nyumbani kwako, kwa sababu na mimi pia nimepanga nami na nyumbani kwangu. Upo kaka? Haya, tuko kwenye biashara, twende 15,000 kama sawa, ikipungua pungua 10,000 nashusha bei mpaka hapo, manake makaratasi kakaangu haya nimejitoa kwenye makaratasi.
Ai, mrembo unataka kunikangua kabisa, yaani ukangue mpaka utoe salio la mwisho. Haya mrembo, nimekubali. Nikikuta haiko kwenye makaratasi mrembo, utantambua. Manake mie nakaba, yani nakaba kweli kweli mrembo, utasimulia kwenu. Shauri yako nakwambia. Haya, twende, jikatae sasa, twende mdogo mdogo eh? Tunaenda nyumbani kwako ama tunaenda nyumbani kwangu ama tunaenda wapi? Manake umekangua hela yote, hata hela ya kulala sehemu sina, ama hapa hapa barabarani ni eh? Mrembo chagua eh? Maanake Mafuvu nina kiu tena kiu kweli kweli.
Mama, unajua kwa nini tumekuita hapa? Unaelewa ni kwa nini tumekuita hapa? Mama, wacha nikwambie. Tena nikwambie kabisa. Mama, ulituma madawa ya kulevya shuleni na ulimpatia mwanafunzi akamwekea mwanafunzi mwenzie. Ha? Hivi mama, unawezaje kufanya kitu cha namna hiyo? Ndio maana tumekutumia polisi ili uweze kuja hapa tuweze kukuhoji. Una chochote cha kujitetea ama unataka nikusweke ndani? Kwa nini ulikuwa unafanya unyama wa kikatili namna hiyo? Huyo mtoto si kama mtoto wako. Kwa nini unataka kumwekea madawa ya kulevya? Unataka kuharibu mtoto. Una shida gani we mama?
Hapana afande, mimi sijafanya hivyo. Nawezaje kufanya kitu kama hicho wakati mimi mwenyewe na mtoto eh? Tena sio mtoto, ni watoto. Afande, huyo aliyekuambia atakuwa kuna chuki binafsi ambazo yuko nazo dhidi yangu. Hakuna kithibitisho chochote cha moja kwa moja ambacho kinanionyesha mimi nilitoa dawa. Nawezaje kutoa dawa ya tena ya madawa ya kulevya na yatoa wapi? Maua tokea maisha yangu yote hata kuyaona sijawahi kuyaona. Natoaje au madawa ya kulevya? Naomba polisi uchunguze vizuri. Nilimpia wapi? Wakati gani? Na nilimkabidhije? Haiwezekani, siwezi kufanya hivyo. Huyo mtu inabidi akamatwe haraka na aulizwe, labda kuna chuki binafsi yuko nazo dhidi yangu. Na Maua siko tayari kabisa kuweza kulivumilia hilo, na nitashirikiana na nyinyi.
Unajidai mjanja mama? Unajidai mjanja? Yuko mama mwenzako mtu mzima alikuwa kila wakati analalama kwamba anaonewa, kumbe yeye ndo alikuwa muuaji. Wanawake mmebadilika sana, yaani hadi inafikia tu unataka kumwekea mtoto wa mwenzio madawa ya kulevya. Amekukosea nini mtoto? Unapiganaje na mtoto? Ni mtu mzima yule. Amekuchukulia mume wako? Eti mama, ni nini shida? Kwa nini unakuwa unafanya mambo ya ajabu namna hii? Nashindwa kuelewa kabisa. Wamama mmekuwaje? Mbona kuna matatizo ya ajabu ajabu mengi yanayotokea? Eh? Wewe unatakiwa umsapoti yule mtoto.
Ndo wa kwanza unataka kutumika kuweza kubadili maisha ya yule mtoto. Kweli kabisa mama. Sasa hivi unaweza ukaepa, lakini hautoepa muda.
Andrea mke wangu, mi naona hali yangu inazidi kuwa mbaya. Andrea, tayari kila kitu nimeshakueleza kwenye kampuni na tayari pesa yote nimesha deposit kwenye akaunti yako, ili mtu yeyote asiweze kukusumbua in case ikitokea kitu chochote. Andrea, nimechoka. Andrea, naumwa na sijui ni lini nitapona, sijui ni nini kinachonisumbua. Andrea, ikitokea sipo katika hii dunia, naomba utambue kwamba nilikuwa nakupenda, tena nakupenda sana. Andrea, naomba umwambie mama yangu ninaumwa, ili kisije kikatokea kitu chochote wakasema kwamba umeniua. Andrea, piga simu sasa hivi.
Baby, hupaswi kusema hivyo. Hakuna kitu chochote ambacho kitakupata na siwezi kuruhusu hilo. Nimeshawaandikia message, lakini mama yako hajajibu kitu chochote. Naogopa kumpigia, lakini usijali, taarifa zitamfikia. Larry, naomba upambanie uhai wako. Tujue kwanza unaumwa nini. Kwa nini kila wakati unakuwa unaumwa na kurudi hospitali? Mimi siko tayari kabisa kukuona unaumwa mara kwa mara. Safari hii pima vipimo vikubwa kabisa ambavyo vitagundua tatizo ni nini, ili usikute unaumwa tatizo kubwa ambalo tungelitibu kwa haraka tukakaa nalo mpaka ikawa ni too late. Larry, mme wangu, nakupenda sana. Andrea binti yangu anapitia changamoto nyingi, tena nyingi sana. Inabidi niwahi hospitali kabla mama yake mkwe hajafika na kuanza kumnyanyasa. Najua atasema mtoto wangu amemloga, mara atasema mtoto wangu ndo ambaye amemsababishia mwanaye kuumwa. Asijue kwamba kuumwa ni kawaida na kila mtu anaumwa, ila kinachomuuma huyu mkwe wangu ni nini? Inabidi niwasaidie. Nitawasaidia kwa namna yoyote. Esther, ni lazima nipambane. Najua binti yangu huyu kijana akiwa hayupo atanyanyasika sana, na siko tayari kumwona Andrea akiwa ananyanyasika, kwani hata mimi mama yake sitokuwepo na furaha katika maisha yangu. Hebu ngoja kwanza niwahi, na leo tu mama mkwe akimvaa mwanangu lazima naye nimvae. Siwezi kukubali kila siku kukaa kama mjinga. Oi, oi. Napokea meseji, mtoto wangu anaumwa sana, yuko hospitali. Yaani huyu mwanamke bila aibu ananiandikia meseji kwamba mwanangu anaumwa. Kweli jamani. Kendi, Kendi, nilimwambia kaka yako, lakini sasa hebu tizama kaka yako mpaka afie katika mikono huyu mwanamke mshirikina mchawi. Kila wakati ni kumpatia sumu tu. Si atamuua kijana wangu, si atamuua jamani, Larry wangu. Baba yangu jamani, atamuua Larry. Nimemwambia mimi kama mama yake ndo pekee naweza nikamlinda, lakini hatanisiki. Anakimbia tu na huyu mwanamke. Nikimwambia huyu mwanamke hafai, hanielewi. Kendi, Larry atakufa na mimi nitakufa. Kendi, huyu mwanamke asija ataka akakaa hapa nyumbani kwangu akajidai kwamba ni nyumbani kwake, nitafufuka huko kwenye jeneza, nitatoka. Maskini kaka Larry we. Jamani, huyu mwanamke anataka kumfanya nini tena kaka yetu? Mbona anataka kummaliza mama mkubwa? Nilikwambia mama mkubwa tuweze kutafuta mbinu yoyote aweze kutoka huko. Angalia sasa, umeambiwa anaumwa. Mama mkubwa, hebu tufanye twende hospitali tukamwona huyu mwanamke asiyekuwa na aibu, na utamkuta pale amekaa anajiliza, wakati yeye mwenyewe ndo chanzo cha matatizo ya kaka yangu. Jamani, Kendi mbona anashindwa kumsaidia kakaangu, na kakaangu naye amezidiwa na yeye. Kakangu simuelewi, yani kila wakati nikijaribu kumtizama nashindwa. Mamkubwa nashindwa, kaka amekuwa mkali, madawa aliyokula yani amekula ya zaidi. Mamkubwa,
Sijui nikusaidiaje mama mkubwa, lakini naona huyu mwanamke hana lengo zuri na kakaangu hata kidogo. Mama mkubwa, tutafanya nini mama mkubwa tuweze kumng'ofoa huyu mwanamke? Hana haya, yani hata sura yake yenyewe imeparama kama kitu gani sijui.
Ila huyu jamani, ni mvumilivu. Mapanya anakatiza hapa tu, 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 tu. Yaani hata yamenona, yamenona. Hapa hata huwezi kuleta hata mgeni. Jinsi mapanya anavyokatiza. Hapa kuna tofauti gani na kule kwa Amina? Amina kule kuaga kwa ajabu ajabu. Ama nikamwombe Amina funguo. Nikakae kule ambapo alikuaga anakaa Amina nikapasafishe. Sasa hapa ish, jamani. He. Haya mapanya si anaweza hata akakung'ata vidole. Alafu utaendaje kufanya kazi? Hapa si sawa tu umelala kwenye shimo la taka. Maanake mapanya anavyokimbizana. Mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Yaani mapanya kama watu. Ama huyu anafuga mapanya ni chakula chake. Mishaogopa ise. Kukaa huku naweza kukutana na maruane aina ya mapanya. Samira niondoke zangu. Hata kama ni shida, sio kulala dampo.